Asalamu alaikum Waislamu na Wakristo. Leo nimeona niwatembelee ndugu zangu na niwakumbushe kwamba tupo katika kipindi cha Ramadhani na Kwaresma. Kwa hiyo vitabu vinatuambia kwamba tumkumbuke Mwenyezi Mungu japo kuwa kwa kidogo. Kula tunajua ndani ya mwaka tunakula sana, lakini kwa hichi kipindi cha Kwaresma au na hiki kinachokuja cha Kiislamu Ramadhani, basi tuwafanye yale yaliyo mema aliyokataza Mwenyezi Mungu. Na hili na wasihini wauzaji wauza supu na hawa wanaokunywa supu, kwamba ifike kipindi kwamba tumkumbuke Mwenyezi Mungu japokuwa kidogo, maana yeye ndio anayetupa nguvu, pumzi na uhai na kila kitu kuweza kutafuta na kula. Kwa hiyo kwa siku mbili tatu hizi kwa huu mwezi tukiupisha na tukifanya yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, basi sisi tunapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Na wasii wale wa Kristo na Waislamu, tukiangalia ni wangapi tulitaka kuwa nao au walitaka kuwepo katika huu mwezi wa Kwaresma au huu mwezi wa Ramadhani, lakini sasa hivi hawapo tena. Kwamba inatufunza kwamba wale wameshatangulia mbele ya haki, walioyatenda wameyatenda, ni mabaya ni mazuri, Mwenyezi Mungu atawajalia huko walipo, lakini sisi tuliobaki tunajifunza nini? Kwa hiyo leo nimekuja mbele yenu ninyi mama ntilie na nyinyi wateja, niwaambie ya kwamba hichi mnachokifanya si halali. Basi mjaribu kustiri mazingira kwamba huu mwezi tunauheshimu vipi na huu mwingine tunauza vipi. Lakini ndugu zangu Waislamu na nyinyi Wakristo, walaji na wauzaji, mnajisahau sana. Kesho na kesho kutwa linapotokea ndipo mnapomkumbuka Mwenyezi Mungu. Leo nimesimama hapa na wakumbusha machache tu ya kumsifu Mwenyezi Mungu na kumtii na kuyafuata yale aliyoyafunza. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ha. Na wewe unakula tena?